Yo, mambo vipi? Say hope uko good na unaenjoy maisha, au sio? Kama kawa kama dawa ni ile mkali wenu hapa Slimvevo, au sio? Zile kali zote zinazo trend mitandaoni, yeah, you already know. Hapa ndo mahala pake, au sio? Stay tuned. Yeah, habari ya leo bana ni yule msanii wetu ama superstar wetu ama BSS, yani Bongo Superstar Bwana Mondi mwenyewe. Yeah, alikuwa kwenye show yake huko Dubai, lakini in other side Hamisa naye ilisemekana kuwa yuko Dubai katika masuala yake haya ya ufashionista nini na vitu kama hivyo. Ya, lakini moja ya mashabiki wa Diamond katika ukurasa wa Instagram alicomment kwa kusema kuwa mimi niko Dubai, nilimwona Hamisa na Diamond wakiwa pamoja. Tena niliwasalimia nikamwambia Diamond na Hamisa tupige picha ya pamoja, wakasema no, na mimi nikasema no problem. Lakini katika moja na mbili Hamisa pia alionekana akihojiwa akasema alizungumza na kukutana na Diamond kwa sababu ni mzazi mwenzake, kwa hiyo hicho kitu haiwezi ikatokea kwamba wasiwasiliane wala wasikutane. Lakini kabla sijakwambia this time around kimetokea nini, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe account yangu na kuturn on notification. Please please usisahau kusubscribe account yangu na kuturn on notification. Hivyo. Yeah, kuna habari za chini chini ama za kunyapia nyapia ambazo zinasema kuwa Hamisa Mobeto amefungua tena ile kesi yake upya ambayo ilikuwa ikimkabili bwana Diamond Platnumz juu ya mtoto wao, kwamba Hamisa alikuwa akidai anahitaji mahitaji ya mtoto kwamba ya pesa ama kiasi cha shilingi milioni 5, na ukikumbuka kipindi cha nyuma ile kesi ilifutwa kwa sababu ilikuwa haijitoshelezi ya, lakini jana Hamisa ameibuka tena kwa kuifungua hiyo kesi upya. Kwa hiyo inaonekana Hamisa amerudi tena upya kwamba amejipanga zaidi. Na wewe pia unaweza ukashusha mawazo yako hapo chini kwenye comment. Pia usisite kulike, kugonga like kwenye video na usisahau kusubscribe account yangu ili kujua kitu gani kina trend kinaendelea katika ulimwengu wa burudani, au sio? Thanks sana for the love and support. Mimi nawapenda sana. Me I'm out. Yeah.